Imezoeleka kwa miaka mingi sana juu ya matumizi ya ukataji nyama, wanatumia magogo kwa miaka mingi sana. Wananchi wamekuwa wakitumia magogo haya kwa kukatia nyama, lakini serikali ya Tanzania imeweza kutoa tamko ifikapo tarehe 30 mwezi wa 9 itakuwa mwisho wa matumizi ya magogo haya. Na AYOTV na millardayo.com imeweza kupita katika mitaa mbalimbali ya mkoa wa Kigoma, hususan kwa wauza nyama na wafanyabiashara wa nyama katika mkoa huu. Wametoa maoni kuhusiana na ili tamko la serikali juu ya kusitisha kutumia magogo wakati wa kukatia nyama.
Kwa jina naitwa Bilali Nteza Noboka, ni mwenyeji wa Bulega, nafanya biashara ya nyama Mwanga kwa Mchaga ya Kigoma mjini.
Okay, na unauza nyama aina gani hasa? Nyama ya ng'ombe au?
Nauza nyama ya ng'ombe na nyama ya mbuzi. Ni kweli sisi litamko kwanza hatujapata elimu ya hili, hatujapata semina ya hili. Kwa hiyo naiomba serikali jaribu tufanyia hueni, kwa sababu mfumo wa magogo ndio mpaka tumeuzoea toka babu zetu wanatuzaa mpaka sisi tunajua kuuza nyama. Haya, leo kasema kama tuwekee mashine hii nyumba tunaongelea mpaka dakika haina umeme. Sasa biashara haifanyika namna gani? Kwa hiyo tungeomba serikali kutafutia namna nyingine ya kuweza kufanya. Sisi tunafanya biashara wadogo wadogo, hatuna mtaji wa kuweza kununua mashine milioni 2. Nyama yenyewe tunakopesha, ng'ombe tunakopa.
Na nyama wewe umeanza kuuza mwaka gani?
Nimeuza kuuza mwaka 2000.
Na kipindi hicho chote kwamba ulikuwa unatumia wakati wa kukatia ni magogo.
Tulikuwa tunakatia magogo kabla sijaanza kuuza, mwalimu baba alikuwa anauza nyama, alikuwa anatumia magogo. Ni magogo ya mlinga tunatoa polini. Toka tumeanza kutumia, toka tujazaliwa, wazazi wetu wanatumia magogo, hatujasikia kama kuna mtu amenunua nyama amekufa kwa ajili ya magogo. Kwa kifupi, kwanza kwenye magogo, hiyo kauli kwanza niirekebishe. Kwenye magogo hakuna minyoo, isipokuwa gogo inatembea kuweka kuhifadhi mafuta. Yale mafuta kwa tunayakangua, alafu tunaweka mafuta mengine kwa ajili ule uchafu wa kwenye gogo usiingie kwenye nyama.
Kwa hiyo usafi waga unazingatiwa pia.
Huwa unazingatiwa, na ndio maana hatujampata mtu kuja kulalamika kwamba ameuawa kwa ajili ya magogo.
Na sasa ombi lako kwa serikali ni lipi?
Tulikuwa tunaiomba serikali, sisi ni wafanyabiashara wadogo wadogo, itufanyia hueni, angalau kwanza itupe muda, itupe elimu juu ya hili, lakini magogo hayana matatizo kwa afya ya mwanadamu.
Na labda wahusika washakuja kuwatembelea na kuwapa semina kidogo kuhusiana na hili swala.
Kuja kutupa elimu, isipokuwa tulisikia kwenye taarifa habari kwamba mwishoni wa magogo ni mwezi wa 9 mwishoni tarehe 30. Kwa hiyo tungeiomba serikali kwanza ikae na sisi kwa hili, itupe elimu kidogo kidogo na itukopeshe mashine kwa bei nafuu.
Kwa jina naitwa Hamimu Hassan, ni muuza nyama wa eneo Mwanga kwa Mchaga.
Na umesikia taarifa kutoka kwa serikali kuhusiana na matumizi ya magogo haya, itafikia kipindi hamtatumia tena, mtakuwa mnatumia vifaa vya kisasa. Nyie kama wauza nyama mmejipangaje kuhusiana na tamko hili la serikali?
Kama wauza nyama, kwanza tamko la serikali waga halipingwi, ila tu bado kwetu tunaona pia changamoto kwa sababu biashara kwanza hapa ni ngumu, biashara hazitoki. Sawa, kwa siku mtu anaweza kuuza kilo 10, si ndio? Alafu pia hata umeme bado sisi unatusumbua sana Kigoma, umeme bado sio umeme wa kudumu. Kwa hiyo na mfumo wa mashine, maana mashine zinahitaji umeme na zinahitaji pesa nyingi. Sasa kwa siku yani biashara tu kifupi yani hairidhishi na vigezo hivyo ambavyo wanavyotuambia serikali, labda tufunge tu.
Okay, na hizo mashine kwako ulishaziona?
Hatujai hata kuziona, tunazisikia tu sisi.
Na matumizi ya magogo wewe ulianza lini kutumia?
Natumiza magogo yani toka mimi yani toka nazaliwa nakuta wazee wangu wanatumia magogo mpaka leo hii wanatumia magogo, na hatujasikia malalamiko sehemu yoyote kama kuna mtu ameathirika sababu ya gogo. Hatujawahi kusikia.
Na ni miti gani ambayo mnatumia sasa kwenye haya magogo? Ni miti gani ambayo waga mnakata ili kutumika magogo kukatia hizo nyama?
Ipo miti ambayo inakatwa kwa sababu sio kila mti tu, sababu kuna miti michungu. Si ndio? Kwa hiyo ipo miti ya magogo ambayo inafaa kuja buchani ipo.
Hasa miti gani?
Miti inatumia hapa mara nyingi ni miti sio kuwa na uchungu wa aina yoyote.
Okay, nini sasa ombi lako kwa serikali kuhusiana na tamko hili, hasa nyie wauza nyama mnawaomba nini hasa?
Serikali tungeomba kwa sisi kama wauza nyama ingetutafutia mbinu zingine sasa upande wa gogo. Sababu mashine kidogo itakuwa ni mtihani kwetu yani. Sasa labda kuna gogo ndio angetutafutia mbinu zingine za kufanya. Sababu tatizo linaonekana ni gogo.
Mzee, heshima yako.
Asante sana, nashukuru sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Athumani Bwana Hamisi.
Na ni muuza nyama wa mitaa hii ya kwa Mchaga.
Ndio.
Umesikia kuhusiana na hii kauli ya matumizi ya magogo, kwako una maoni gani hasa?
Kwangu kwa kweli ni kwamba ningeomba serikali, kwa sababu imesema kwamba tutumie, kwamba tutoe haya magogo, kwamba tutumie kwamba kukatia kwa umeme, kwamba ningeomba kwamba serikali, kwa sababu haya magogo sisi tunapomaliza kuuza lazima tuyafanyie kwanza usafi, yanasafika yote, yanakuwa sio machafu. Ndio.
Okay. Na ombi lako sasa kwa serikali kwamba mmeona matumizi haya na nyie mnasema gharama hamtoiweza, mnaomba nini sasa serikali ifanye?
Yaani naomba kwamba serikali kwamba angalau ingetufanyia kwanza tahafifu, Na ikaweza labda kutupa muda kwa ajili ya maandalizi, kwa sababu mashine inahitaji kwamba umeme, nyumba hii haina umeme. Kwa hiyo maana itakuwa ni ngumu. Alafu tena kwamba itakapokuwa kwamba kuna umeme, kwa sababu umeme wa Kigoma sio wa kudumu. Kuna wakati kwamba unakatika. Sasa kama utakapokuwa umekatika na hakuna huduma, yani huduma ipo, tunafanya kwamba tusitoe huduma mpaka tusubiri kwamba umeme upo hadi ufike. Na hii nyama ni biashara ya kuoza, kwamba ikilala inaharibika. Kwamba serikali kwamba ingetuangalia kwanza kwa hili ikatuacha kwanza.
Na kwenye matumizi haya ya magogo umeanza lini kutumia kufanya biashara hii? Labda una miaka mingapi?
Mimi mpaka sasa hivi na miaka 20. Hakuna kesi yoyote wala haijawahi kutokea. Kwa sababu sisi kwanza ni wastaarabu na ni wasafi. Kwamba tukimaliza tunachukua ile magogo yetu kwamba tunayasafisha, kwamba tunatoa uchafu wote, kunakuwa hakuna uchafu.
Na mnatumia nini sasa kusafisha magogo haya?
Tunatumia maji na brush. Maji masafi na brush.
Labda unawatoa nini hofu wale ambao wanakuja kununua kuhusiana na mambo ya usafi?
Waondoe hofu kwa sababu na sisi wenyewe tunajijali na pia tunawapa ile huduma, tunawajali. Yaani watoe tu hofu, waendelee tu kuja kama kawaida.